Sawa, tumerudi mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds360 Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi, na kama ilivyo kawaida unaweza kushiriki nasi kupitia 0773 160 360, Instagram akaunti yetu ya Clouds TV, ya kwangu ya Kija Yunus, PJ Swear. Alafu kama kawaida tutakuwa tukisoma kile ambacho umetushauri, maoni yako na mengineyo. Anasema yuko Mwanza anatazama. Okay, asante. Kwa majina naitwa Pablo, nipo Dodoma Kizota, huku mtaani kwetu kuna ngumi tu hapa. Haya, sawa. Ni kwa vipi tunaishi yale ambayo Bwana Yesu aliyafanya akiwa hapa duniani na tunayakumbuka kwa namna gani? Anatujaribu kutukumbusha kutokana na wakati tuliopo, wakati wa Kwaresma, na tumetoka kuangalia hapo makala, kwa hiyo anajaribu kutukumbusha kutokana na kile ambacho amekitazama kwenye makala yetu. Jamani, ni wakarimu mno. Siku moja nilikuwa naenda Bugando, ilikuwa alfajiri, nilisimamisha gari, nilijua ni ice. Nilipoingia nilichokikuta humo polisi wamejaa hadi wengine wamesimama. Nilipogundua nilisema samahani, nilijua ni ice. Wenyewe wanasema ingia tu. Nilipoingia wakaniambia unaenda wapi saa 10 hii usiku? Nikajibu nawahi Bugando hospitali. Unajua kilichotokea? Nilipelekwa hadi getini na mlinzi akaambiwa mfungulie geti akae mpaka kengele ya kuingia kuona wagonjwa ipigwe. Niliwashukuru sana, maana mimi sikuwa na saa. Nilishtuka saa 9, nikaangalia dirishani nikakutana na mbalamwezi na waka, nikajua nimechelewa hospitali, nikalianzisha polisi. Nikalianzisha. Polisi ni watu wema sana, kosa tu uwadharau, hapo ndo utajuta. Anaitwa Mama Joyce wa Bariadi, Simiyu, Kidinda, aka Mama Mjaluo.
Na hiyo ndo mantiki halisi ya lifti ya polisi, lakini namna ambavyo tunaweza tukafanya scanning ya polisi ambao ni waadilifu na wenye utu ndani yake na polisi ambao wamevaa gwanda pengine wakiwa na dhamira tofauti, kwamba endapo watakuwa katika nyadhifa ya polisi basi wataweza kufanya visasi au kutumia gwanda lile kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, lakini utu unakuwa mbali kabisa na mazingira yao ya kazi.
Yep.
Mfano mzuri sana.
Sawa. Anasema vikundi vya vijana wa halmashauri ya wilaya Simanjiro tumenyimwa mikopo. Tunakaribia mwaka toka tuombe na tumejisajili. Mheshimiwa Rais atoe tamko. Jamani, huyu rais kila kitu. Haya. Kija habari kuhusu kuomba lift kwenye gari ya polisi, mwanangu aliomba lift kwenye gari la mahakama, lakini alichojibiwa na dereva ni kwamba usirudie tena. Usirudie tena kuomba lift kwenye gari ya mahakama. Sawa, message ya mwisho anasema Mohamed Kumeja kutoka Ugogoni Nachingwea Lindi, anasema ile anaamini kwamba kilichotokea Njombe ni tangazo tu la biashara. Mtu anawezaje kuganda kwani amekuwa barafu? Sawa sawa, basi unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360, Instagram account yangu Kija Yunus na PJ Swear kwa maoni, maswali, ushauri na mengineyo. Sasa hapa studio tupo na Vivian Temi ambaye ni afisa mahusiano na masoko wa Mwananchi Communications Limited, pamoja na Edson Sosten ambaye yeye ni meneja wa matukio, events manager wa Mwananchi Communications Limited vile vile. Na wako hapa kama ambavyo unajua tumekuwa na ushirika wa karibu sana kati yetu sisi CloudsMedia Group na Mwananchi Communications Limited, na mara kadhaa tumekuwa tunazungumza kutokana na mashirikiano hayo ambayo tunakuwa tumeyaingia. Sasa leo wako hapa wana jambo lao. Mwenzangu Edson, tumeshakuzoea kukuona mpaka watazamaji watakuwa wamekuzoea, wanakuona kila siku.
Ndoa yetu ni ya kudumu. Ndoa yetu ina imara sana.
Ndoa yetu ni ya kudumu.
Hivi usahihi ni ofisa au meneja?
Imefungwa kwenye.
Meneja.
Meneja, nimesema afisa.
Bosi, huyo bosi.
Hivi nimesema afisa?
Eh.
Oh, meneja.
Bosi huyu bwana, meneja.
Alafu sema kija pale aliposema Mwananchi Communication, wewe umeshauriwa kumaliza na the leading print ya media house in Tanzania.
Meneja mahusiano.
Hicho nacho ni cheo.
No, alivyotambulisha Mwananchi Communication Limited kutoka Mwananchi Communication Limited, umeshindaje kumaliza?
Sasa
Edson bana, hebu tuache bana kwanza.
nitarudia lakini niahidi. Subiri.
Aniahidi tu kwamba nikitoka hapa nitakuwa fresh, nitakuwa vizuri. Weekend imekaribia.
Akuahidi hivyo.
Aniahidi hivyo, akiniahidi hivyo nitaongeza.
Unaongeza.
Kuongeza mention.
Sawa. Sawa sawa.
Mambo zenu vipi jamani?
Salama sana.
Za Mwananchi
Safi safi.
Salama sana.
mmetuletea nini?
Tunakaribia kwa Tanzania sasa hivi na sisi.
Siku
Mnakaribia mmeshakuwa?
Yeah.
nyingi, mbona siku nyingi tu.
Mimi tayari ni wa Tanzania.
Yeah.
Shakuwa tuko nyumbani, tuko
Wewe
Yeah.
nyumbani.
tunakutafutia ofisi hapa.
Okay,
Tukuwekee meza na kiti. Uwe na ofisi yako kabisa.
itapen.
Sasa kakaa na Shayo pale sio pabaya. Shayo sio peke yake eh.
Pale kwa Shayo.
Mimi nataka nikae na Kija.
Ana ofisi huyu.
Mimi mwenzako ndo ofisi yangu ndo hii.
Huyu kashamaliza, akimaliza kaondoka.
Ndio hiyo hapa.
Nikimaliza hapa,
Okay.
Ana ofisi, labda umpeleke kwenye ofisi yako.
lakini na ofisi yangu by the way naweza nikakushonea suti nzuri kama hiyo.
Ah, yes. Ah, okay.
Ah, okay.
Hongera ndio.
Yeah. Hata kitenge kama hiki.
Hata Vivian.
Na wewe Vivian naweza nikakushonea. Karibu sana.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa, karibuni sana. Kuna habari gani huko? Maana sisi tunapenda kusema Edson.
Yeah, asante sana.
Kwani tusianze na Vivian?
Sawa.
Tuanze na vipi? Sio tuanze na mwenyeji.
Tuanze na mwenyewe, tumkaribishe mgeni.
Ai, maana Vivian karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
So leo tuko hapa kwa sababu tuna jambo letu. Jambo letu sio jipya sana, limekuwepo kwa miaka miwili iliyopita na huu ni msimu wetu wa tatu. Tuna initiative yetu ya kuwasherehekea wanawake ambayo inaitwa Rising Woman Initiative, na mwaka huu itakuwa ni kwa mara ya tatu tunafanya sherehe hizi za kuwasherehekea wanawake, ambapo kwenye sherehe hizi tunawasherehekea wanawake. Kwa mwaka huu tumeongeza segment. Mwanzo tulikuwa tukisherehekea wanawake ambao wako tu kwenye uongozi, lakini sasa hivi tumeongeza na wale ambao wako pia kwenye biashara. Na yes, na wakati initiative hii inaanza Mwananchi Communications mwaka 2021, ilikuwa pia ni challenge ambayo kama kampuni pia wamejipa, kwa sababu katika kusherehekea huku tunatamani sana wanawake wapewe nafasi za usawa kwenye ngazi za juu za uongozi kwenye makampuni tofauti tofauti.
Jasiriamali.
Kwa wakati initiative hii inaanzishwa pia Mwananchi, actually hapakuwa na mwanamke yoyote kwenye uongozi wa Mwananchi.
Okay.
Yes. Kwa mimi ni kati ya matunda ya initiative hii.
Ndio maana nikasema ni Rising Woman.
Yeah.
Yes.
Sahihi.
Okay.
Ya, huu ni mwaka wa tatu na kwa mwaka huu wa tatu tayari kwenye uongozi wa Mwananchi Communications kuna wanawake wawili kwenye uongozi wa juu ambao wanashiriki moja kwa moja kabisa kwenye kufanya maamuzi ambayo yanaendeleza gurudumu la Mwananchi katika kuliwezesha taifa. Tagline yetu ni tunaliwezesha taifa. Na kwa mwaka huu kwenye initiative ya Rising Woman tunaenda na hashtag ya SheCan, yani ya kwamba mwanamke anaweza.
Okay. Yes, she can. Anaweza.
Yes. Labda nimkaribishe Edson kuelezea zaidi kuhusiana na initiative, then tutaendelea na maswali mengine.
Okay, wakati ukimkaribisha Edson, na tamani sasa wewe kabla tujaenda kwa Edson.
Yes.
Umesema wakati mnaanza hii initiative hakukuwa na mwanamke kwenye uongozi.
Yeah. Ndio. Uongozi.
Level management, sio?
Level ya management.
Yes, level ya the excom management, like the top management.
Hakukuwa na mwanamke.
Yes.
Sasa hivi mko wawili na mna miaka mitatu.
Yes.
Ile iko mna ile management
Yes.
Asilimia ngapi?
wako wangapi? Mko wangapi?
The whole management tuko tisa, yes.
Na wawili ndio wenyewe wanawake.
Na wawili ndio sisi wanawake ambao mimi nimejoin mwaka jana katikati na mwenzangu amejoin mwaka huu mwezi wa kwanza.
Mwenzako ni nani?
Happiness Watimanyo.
Okay.
Yes, ni anasimamia, ni head wa the digital innovation ya kampuni, because we are in a transformation to being a digital multimedia company.
Ndani ya miaka mitatu wanawake wawili kati ya 9.
Yes.
Unadhani tunaendelea, yani hiyo hatua ni nzuri, ni kubwa? Miaka mitatu wanawake wawili katika 9. Yani unaweza ukipima, yani unataka mwanze kujipima nyinyi wenyewe kabla ya kwenye level ya kitaifa labda au taasisi nyingine, yani mkijipima nyinyi wenyewe ambao ndio mmeileta hiyo initiative, unaonaje?
Tuanze kujipima. Mimi naona ni yani hatua kubwa sana kwa sababu mwaka wa kwanza wakati imeanza, of course mimi sikuwapo, lakini na mimi pia kwa kule nje nilikuwa naiona, na ni kati ya vitu vilivyonishawishi kuwepo Mwananchi kwa sababu niliona wana embrace equity. Ndio maana pia hata na mimi nikatamani kuwa part ya the dream team ambayo ina embrace ile equity. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Mwaka wa kwanza hapakuwa na mwanamke kabisa. Pana maswali kama hayo walikuwa wanakutana nayo mengi wanapojaribu kushirikisha makampuni mengine kwenye ushiriki wa kusherekea, kwa sababu kuna tuzo ambazo tunawapa makampuni ambayo wana policies ambazo zinaangalia zaidi kumwezesha mwanamke, kumpa nafasi ya usawa. Kwa hiyo Ni nafasi kubwa kwa sababu kwa mwaka wa pili waliongeza mtu mmoja, mwaka wa tatu wameongeza mtu wa pili, kwa sababu pia it's not easy.
Nimeongeza mwingine.
Sio kitu kwamba unaamka mlete huyu muweke hapa, mlete huyu muweke hapa. Mimi nimepata nafasi kwa sababu palitokea na restructuring ndani ya kampuni. Kabla Mwananchi, mwaka jana tumelaunch tagline ya Mwananchi ya tunawezesha taifa, kwa sababu kwenye hii transformation tuliopo tulikuwa tunajaribu kuangalia yani what's our purpose to the community, what are we committing to the community, kuliwezesha taifa. Kwa hiyo wakati wanafanya hiyo, wakaona kuna haja pia ya kuendelea kujenga mahusiano mazuri sana ya kibiashara kwenye soko letu la Tanzania. Kwa initially hii nafasi haikuwepo ya corporate affairs, yani mahusiano ya kibiashara haikuwepo. Kwa hiyo ilivyotengenezwa nafasi mpya, wakaona pia ni vyema nafasi hii mpya, now that tumefanya restructuring, apewe mwanamke.
Nichukuliwa na mwanamke. Sio tu kwa sababu mwanamke mwenye uwezo anayekidhi vigezo.
Sio tu kwa sababu mwanamke mwenye uwezo. Yes. Nilifanya interview, yes.
Yeah, ulifanya interview na ulishindana na wanaume na ukashinda.
Yes, na tunaweza. Ndio maana sisi tumejaribu kwenda na hii tagline, hashtag ya She Can. Tunataka kila mwanamke aamini kwamba anaweza. Sio asubuhi, yani kwamba unaweza. So ukipata opportunity kama hiyo, go for it because you can. Kwa hiyo the whole build up ya kilele cha kusherekea siku ya wanawake duniani, tunakuwa tunafanya profiling ambao mmesema tumemuona Sheba juzi, just so wakielezea zile, if they tell their stories, other women get inspired kwa sababu wanaona alianza wapi, amekuwa vipi. Kama hata mimi story yangu ilitoka mwanzoni, utaona kabisa kilichonifikisha hapa ni kwa sababu I dared to take challenges. Sikuwa naogopa, yes, sikuwa naogopa kwamba nikipewa kitu hiki, sikijui.
Ulithubutu. Nitaweza kweli?
We learn every day. Kwa hiyo unaona kwamba najiambia ninaweza, so I take the opportunity, I take the challenge, na nikisucceed kwenye ile challenge ndio naona ndivyo ninavyoweza kuendelea kugrow. Na hicho ndicho kilichonisaidia leo. Kwa hiyo inabidi mwanamke mwingine aone, asome kwamba inawezekana, anaweza. Kwa akipata hii nafasi aichukue, asipate uoga kwamba anaweza. Ndio sababu tumeamua kabisa kuwa encourage kwamba she can. Yes.
Okay, kabla PJ hujaendelea na Edson, nataka nibaki hapo hapo kwako. Na, kama ni na kumbukumbu nzuri, nakumbuka kwenye mahojiano yenu na Sheba alizungumzia ile dhana ya kumtazama mwanamke, yani kwenye nafasi yake kama mwanamke. Na nakumbuka pia rais wetu Mama Samia, kama utakumbuka pale Dodoma wakati tukiaga mwili wa hayati Magufuli, alisema kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani tusimtazame kama mwanamke, rais mwanamke, sijui nani mwanamke.
Yes. Yeah.
Yaani unafikiri tuko, yani safari yetu kufuta hiyo kwamba umekaa hapo nisiseme yule nani ni mwanamke, bosi pale ni mwanamke, yani kwa sababu huwezi ukasema mkurugenzi mkuu wa managing director wa Clouds ni mwanaume.
Mwanamke.
Yaani tutasema tu managing director wa Clouds ni Joseph Kusaga.
Yes.
Lakini ukitaka kusema kwamba ukitaka kumuongelea Sheba utasema ni mwanamke. Ukitaka kumuongelea rais wa Kenya utamtaja kwa jina. Lakini ukitaka kumuongelea rais wa Tanzania utasema ni mama, ni mwanamke. Hiyo unafikiri safari yetu ina urefu kiasi gani kuifuta hiyo? Yaani tukimwongelea Kija tuseme ni Kija.
Nikija.
Bila yani tuhitaji nafasi yake bila kujali jinsia yake.
Mimi nafikiri tunaendelea vizuri kwa sababu tulikuwa tunaongea sana ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke kwa sababu ya uchache. Lakini currently the global agenda ya gender equality and equity imekuwa ina grow kwa kasi sana. Kwa sababu tunaona pana hata yani sessions tofauti za uongozi ambazo zinajumuisha wanawake. Just so ile rate ya ukuaji ya wanawake kupata hizi nafasi ya uongozi iongezeke ili tuzoee, iwe ni kitu cha kawaida. Imekuwa safari ambayo inaonyesha kwamba sio kitu cha kawaida. Ndio sababu every time you address mwanamke ambaye yuko kwenye uongozi lazima pia useme kwamba ni mwanamke. Lakini in reality wanawake ambao tayari wako kwenye ile nafasi pia sio kwamba wanapendeza sana kuonekana kwamba ni mwanamke yuko pale kwa kusema ni mwanamke. Wanapenda umheshimu yeye kwa kiti chake, kwa nafasi yake, kwa ule uwezo wake, kwa sababu ukisema ni mwanamke inaonyesha kwamba okay, kwa sababu ni mwanamke ndio maana yuko pale. Lakini tunatamani watu waelewe ni kwa sababu wanaweza ndio maana yuko pale. Kwa safari nafikiri haiendi vibaya sana, tunakoelekea ni pazuri, kwa sababu wanawake sasa hivi namba inaongezeka kiukweli. Ukiangalia year by year kazi ya wanawake Kuwa kwenye nafasi za uongozi na wanafanya vizuri, inakuwa nzuri. Kwa hiyo nafikiri safari inaelekea ukingoni, afu tutazoea for the fact kwamba hata tumeshapata rais ambaye ni mwanamke kwa Tanzania. Kwa hiyo kuwa na nafasi za uongozi za juu kwa wanawake haitakuwa tena kitu ambacho ni cha ajabu kiasi mtu akisikia kampuni fulani kubwa ni mwanamke ndiyo mkurugenzi aone ni kitu cha hatari ama cha ajabu sana, kwa sababu tayari tutakuwa tumeonyesha uwezo, tunaweza, wapo walioko pale na wamefanya vitu vikubwa na vizuri. Kwa safari naona inaenda vizuri na inaelekea ukingoni, tutazoea, tutaona ni kitu cha kawaida sana.
Cha kawaida,
Yes.
Twende kwa Edson, alafu kwenye safari inaelekea ukingoni nitakuja nalo baadaye. Utupe tafsiri ya safari inaelekea ukingoni. Unasema labda
Labda niongeze pia kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nilikaa mezani kuandika huu mpango hadi huko hadi sasa hivi tuko hapa.
Unajipakulia nyama sasa.
Ehe, kwa hiyo kwa sababu sisi ndio watu wa mwanzo ambao tulipigwa mawe kwamba kwenye kampuni hatuna wanawake
Tabia.
Kwenye uongozi.
kwenye uongozi. Niseme kwamba mnamuona Vivian na mwenzake Happiness Watimanya. Ni watu ambao wamepewa idara ambazo ni nyeti sana, like kama Vivian, idara ambayo ni inahusu biashara. Inahusu sisi watu kutujua huko nje. Happiness anapewa idara ambayo ni ya innovation. Dunia sasa hivi ina evolve. Kwa hiyo wanawake ambao sio wamepewa tu nafasi, wamepewa nafasi ambazo actually ndio zinashikilia mihimili ya mwananchi kusimama. Lakini tumezungumzia tu ngazi ya juu, lakini tuna ngazi za chini ambapo tuna mipango kabisa ambayo ya kuwafikisha wanawake pale. Mfano sisi kila ikifika mwezi wa tatu, wanaume huaga tuna sisi tunawachiaga wanawake ndio wanaendeshaga Mwananchi Communication Limited, ni mwezi wao.
Kwa sababu ndio tuko kwenye mwezi wao.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tu kama vile sisi
Na nyinyi mnakuwa
Wasaidizi.
ndio tu
maana mnaweza kuwa mko behind the scene alafu ndio mna
Wanakuwa wanachukua maelekezo.
sisi ndio tunapewa
push.
Mnaweza kuwa huku chini
maelekezo.
Wanachukua maelekezo.
alafu ndio unasema fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivyo.
Alafu wewe mbona leo unaharibu?
No, naomba niongee hapo kidogo. Naomba niongee hapo kidogo. Unajua pia ukisikiliza hata hizi success stories za wanawake, kiukweli kuna support system kwa nyuma, na support system ni wale watu ambao wanasaidia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajaolewa atakwambia ana kaka zake, ana baba yake, ana wadogo zake wa kiume ambao wanamsupport. Kwa kweli kwenye hii safari pia bado huwezi ukawaacha wanaume. Kwa hiyo hata sisi kwenye sherehe yetu ya tarehe 8 ambayo ndio kilele cha siku ya mwanamke duniani, sio kwamba event nzima itakuwa ina wanawake. No, discussions nyingi zipo ambazo pia zinaletwa na wanaume, kwa sababu it's also ni kitu kizuri sana kupata men's perspective kwenye hii safari. Kwa hiyo kweli wanakuwepo, lakini nafasi za maamuzi na maelekezo ya nini kifanyike zote tunaachiwa wanawake. Wao wanakuwepo kufanya utendaji, kwa sababu kazi lazima
Sawa.
Hata
ziendelee.
Lakini hata kwao na hata wao kwenye safari zao
MD.
Lakini ngoja kwanza Yesu, twende taratibu.
sisi tupo tunawasaidia.
Twende taratibu mzee wangu. Kwa maana hiyo Vivian, unakubaliana kabisa kwamba kuna interdependence kama ya mwanaume na mwanamke.
Ndio. Yes.
Kwamba kuna ile kauli yenu mnasema kwamba any successful man there is a woman.
Successful man.
Kwa hiyo maana kwamba
Definitely. Yani I can't agree more.
Kwenye nyie sisi tupo na kwenye sisi nyie mpo.
Iko hivyo, tunategemeana.
kwamba kwenye nyie
Sisi kwenye nyie sisi tupo na kwenye sisi nyinyi mpo.
basi twende.
Yeah, tunategemeana.
Hiyo hatuikatai.
Kiukweli hilo hatuwezi kulikataa.
Sasa kama unasema kwamba safari inaelekea ukingoni, inabidi lazima hii statement ikae sawa.
Ndio. Safari ya ndio.
Kwamba kama anapokuwepo mwanaume, mwanamke anafika.
Ni kweli.
Anakuwepo mwanamke, mwanaume anafika.
Sasa kinachoelekea ukingoni ni ile kustaajabu kwamba kampuni hii inaendeshwa na mwanamke.
Rais yeah.
Huko ndiko kunakoendelea ukingoni. Yaani kwamba kiwe ni kitu cha kawaida.
Kuifuta dhana, sio?
Na kama inabaki ibaki kwa huu muda, kwa maana ya kuinspire wanawake wengine ambao hawajiamini, ambaye akipata nafasi anaona mimi nitawezaje pale kuna wanaume 10, mimi naweza kukaa pale juu.
Yes. Yeah, yes, yeah. Alafu mimi peke, yes.
Wewe kama unakumbuka hapa tulipata taarifa kama wiki mbili sijui wiki iliyopita, tukiambiwa kwamba benki ya NMB tangu ilipoanza kuongozwa na mwanamama Ruth imekuwa imefanya vizuri sana zaidi, lakini nani ambaye anaongoza?
Zaifun.
Kwa hiyo ibaki kwa kuinspire watu kwamba mwanamke unaweza kuwa pale juu na ukafanya vizuri, yani tuondoe hofu, tujiamini kwamba tunaweza kufanya chochote.
Sawa.
Aendeleeni wanaume,
Shikiani.
Edson, naona ulikuwa una hamu sana ya kuzungumza. Ni pale pale kwenye hiyo
Ni pale pale nilikuwa naongezea na hisi mshaelewa kwamba hata MD hawi Bakari Machumu tena. Tunakuwa tuna MD mwanamke, tunakuwa tuna ndani ya mwezi huu tuna managing editors wote wanakuwa ni wanawake, wanaume ndio sasa tunakuwa huko.
ndani ya mwezi huo watatu.
Hicho cha kwanza, lakini kingine kwa kuonyesha kwamba tuko vizuri kwenye ile hapa, mwaka jana tumeshinda tuzo kutoka Chama cha Waajiri Tanzania kama kampuni ambayo ina masuala ya ajenda, ina usawa, kwamba mtu akipewa kazi let's say ni kamera, ni mtu wa kamera hapewi kwa sababu ni yaani hupewi majukumu ya kwa sababu ya jinsia.
sio kwa sababu ya jinsia yake.
Kwa hiyo tuna yale majukumu yakipangiwa, mtu anapangiwa sambamba na majukumu mengine. Kwa hiyo sisi Mwananchi tunasogea sogea, sisi wenyewe tunajivunia kwamba tumeanzisha initiative, lakini na sisi pia imetusaidia kujitazama ndani kwamba wapi tunafanya vizuri, ambapo tunafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tumeitengenezea Mikakati yetu ambayo tunalenga hiyo safari ambayo Vivian ambayo anaizungumzia kwamba inakaribia iko somewhere. Kwa hiyo kuzungumzia hii the Season Rising Woman kwamba hii ni mara tatu tunafanya. Tunapofanya tunakuwa tuna, sijui Kiswahili sahihi, lakini tunasema ni kama component au tuna vipengele kama vitatu hivi. Kipengele cha kwanza ni kama tuna ile kufanya hiyo storytelling kwenye magazeti yetu kwamba tunaamini kwamba tukikuzungumzia wewe Kija, safari yako ulipotoka, kuna watu wako kule Lindi wanaweza kukusoma ile gazeti wakaja, Kija kumbe alipita hapa, alipita stage moja mbili.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaamini kuna watu wako nyuma wanakufuatilia, hawajui kwamba hapo ulipo umefikaje. Lakini kupitia wewe kusimulia kilichokupitia, anaweza akachukua hatua moja au mbili ambazo hata kama sio zote ambazo wewe ulifuata, ulifanya, at least ulifuata vikwazo, challenge, opportunity ukafika hapo ulipo. Lakini pia nao ambao tunakuprofile, tunaamini kwamba nyinyi mnasema tunakufungulia dunia. Tunaamini kwamba kuna watu wengine pia ambao walikuwa hawakujui, wanakujua zaidi, ambao actually kwa inaweza ukaigeuza ikawa ni fursa mbalimbali. Kuna ambao wanawake ambao tuna profile, tuka profile tunapokea simu mbalimbali kwamba jamani kuna mwanamke tumeona amemprofile, tunaomba namba yake ya simu.
Tunaomba namba yake.
Kwa hiyo unakuta wanafanya let's say kama walikuwa na program ambayo inaendana na anachokifanya, wanamtafuta, wanaendeleza mazungumzo na yeye huko, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa kina impact tunakifanya kwa miezi miwili kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili hadi mwezi wa 3. Ni miezi miwili ambayo ni complete. Tunakuwa tuna
Baada ya hapo tunaenda off.
Sio sio off off, yes.
Si tunaenda hadi mwakani, si ni kitu cha
hapana, hatuendi off moja kwa moja kwa sababu sisi kupitia magazeti yetu tuna magazine specific kila Jumamosi ambayo inaizungumzia masuala ya wanawake. Lakini kama kampeni ambayo tunawekea mkazo sana ni wakati wa miezi miwili. Kwa hiyo tunaifanya kwa miezi miwili, lakini
Ambayo umesema basically imeanza tarehe 1 mwezi wa pili ambao ndo huu.
tarehe 1 ya mwezi huu, kwa hiyo inaendelea tarehe 31 mwezi Machi.
Alafu inakwenda mpaka tarehe ngapi? Mwezi wa 3. Ah, okay.
Ya hii initiative inaendelea. Kwa hiyo tunafanya hiyo profile na kadhalika. Kingine ambacho tunakifanya kikubwa, tuna vitu vinaitwa, tuna kitu kinaitwa Rise Women Awards. Lengo letu sisi ni kuempower wanawake na masuala ya usawa wa kijinsia. Tumeandaa, tuna tuzo ambazo tunazitoaga kwa kushirikiana na KPMG ambazo lengo lake zinalenga kutambua makampuni ambayo na wao wamefanya kama sisi ambao tunaofanya Mwananchi, kuweka mikakati ya kuwa empower wanawake. Tuna tuzo mbili ambazo tunazitoa, tumekuwa tukizitoa miaka miwili iliyopita. Ya kwanza inaitwa Rise Women Awards. Hii inalenga kutambua makampuni matano ambayo yana asilimia kubwa ya wanawake kwenye uongozi. Sasa sisi hivi ni Mwananchi tungeshiriki, tungeshinda kweli?
Hapana.
Sisi tumeshiriki.
Sisi Mwananchi tungeshiriki, tuna wawili.
Sisi tumeshiriki.
KPMG ndo wanaojua, ndo wanaosimamia hilo zoezi. Hatujajua kama mmeshiriki.
Tusiposhinda mtakuwa mmetuonea.
Tunaendelea.
Ya, kwa hiyo tunatambua makampuni ambayo tumekuwa tukitambua hayo makampuni na mwaka huu hicho kipengele pia kipo. Kwa hiyo tunawalika makampuni endelee kushiriki. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 27 mwezi huu.
Oh.
Kwa hiyo na namna ya kushiriki unaweza kusoma kupitia gazeti la Citizen na la Mwananchi kila siku, hizo taarifa zipo. Kipengele kingine ni inaitwa Women of the Future Awards. Mtanisamea kwa sababu kidogo ni zimekaa Women of the Future Awards inaangalia namba ile iliyopita ya Rising Woman inaangalia namba ya wanawake kwenye uongozi.
Namba ya wanawake kwenye
Sasa hii inaangalia Women of the Future inaangalia mipango na mikakati ambayo kampuni taasisi zinaweka kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wanafika pale. Kama mwanamke akitaka kufika, akitaka kufanya kitu, kwa kuna mazingira ambayo ni miundombinu ni rafiki, labda kama labda ni masuala ya kuna gender policies, labda kuna program za kuwapeleka kusoma.
miundombinu wezeshi.
Kikubwa tu ni kile ambacho kinawawezesha kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kwa muda wa miaka miwili ukisoma zile wale watu wanaoomba, yani watu wana vitu vingi sana ambao wamefanya kwa ajili, wamevitengeneza specifically kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake nao wanakuwa kwenye management. Kwa hiyo kitu ambacho safari ni nzuri kama alivyoelezea Vivian. Ukisoma ile mikakati unaona kwamba kweli kumbe ni agenda ambayo kweli ni global na watu wanaifanyia kazi. Mwaka huu tumeongezea pia awards nyingine inaitwa Rising Women Achievers. Hii ni tumekuwa tukifanya kwa ajili ya taasisi. Mwaka huu tumeongeza kipengele kimoja cha Rising Women Achievers kwa ajili ya individuals. Hizi zinalenga kuwatambua wanawake 10 kwenye sekta mbalimbali ambao kwa mwaka uliopita wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanawake 10 pia watapata hii awards ya Rising Women Achievers sekta mbalimbali.
Wamefanya vizuri katika sekta mbalimbali.
Kwa hiyo kama sekta ya fedha atatoka mmoja, sekta ya media kama atatoka mmoja, sekta ya energy atatoka mmoja.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa na maswali mawili.
Okay.
Kwanza, swali la kwanza kuangalia tarehe 1 Februari mpaka 31 March.
Hapa katikati zaidi ya pengine hizo publications ambazo mnatoa, kuna event gani kubwa ambayo pengine ikakusanya macho na masikio ya Watanzania wote kuweza kuangalia these people are doing this? Lakini cha pili, ndani ya miaka mitatu, tuseme mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, huu ni mwaka wa tatu mnafanya, huwa mnafanya evaluation ambayo pia mnaitolea toleo lake kwamba ndani ya mwaka huu katika event yetu hii au issue yetu hii tumejaribu kufanya tathmini na haya ndo mafanikio au achievement ambayo tumeipata.
Sawa.
Mbona unatazama vipi?
Okay. Sawa. Yote haya tunayoyafanya naanza swala kwanza ya kuwa profile ya kuandika makala mbalimbali kuhusu wanawake yana kilele chake ambacho ni tarehe, sio kama ni kama kilele ya tarehe ile siku ya wanawake duniani ambayo tarehe 8 mwezi Machi. Kwa hiyo baada ya kuandika, tushaandika, washasoma watu, discussion ishaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingi vingi vinaendelea baada ya kuandika hawa wanawake. Sasa tunakutana pamoja sasa kufanya sasa haya mazungumzo kama ambavyo tunafanya hapa sisi kuhusu ya masuala ya wanawake na uwezeshwaji. Kwa hiyo tunakutana, tunakuwa tuna wazungumzaji mbalimbali. Na mwaka huu tunazungumzia, miaka iliyopita tumekuwa tukizungumzia masuala ya uongozi tu leadership. Tukagundua kwamba tumekuwa kumbe kuna kwenye masuala ya empowerment kuna wanawake pia ambao ni viongozi ambao wamejiajiri. Kwa hiyo mwaka huu tuna wazungumzaji wa aina mbili ambao tutazungumzia masuala ya uongozi na masuala ya ujasiriamali. Na hapa ndio zile awards pia zitatolewa hiyo siku ambazo nimezitaja.
Hiyo leadership and entrepreneurship sio?
Yeah, zitatolewa hiyo siku hizo awards za hiyo Women of the Future, Rising Woman na Rising Woman Achievers. Na event hii inafanyika The Dome Masaki kuanzia saa 10 jioni. Ni event ambayo tarehe 8 mwezi Machi itakuwa ni siku ya Jumatano, The Dome Masaki.
Tarehe 8 hiyo.
Ni event ambayo kwa muda mrefu, kwa miaka imekuwa ni kidogo ndio maana hadi sasa hivi tumetafuta eneo kubwa kwa sababu demand imekuwa ni kubwa kutokana na jinsi agenda, jinsi ya hili swala kama alivyosema ni kitu ambacho ni global. Kwa hiyo mwaka huu tumelipeleka sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Tunaamini kwamba itakuwa ni platform ya sisi kukutana kufanya agenda setting ya haya masuala ambayo ni masuala ambayo ni mtambuka, tunaweza tukasema ya masuala ya kuwezesha wanawake na kadhalika. Kwa hiyo pale kuna makampuni mbalimbali ambayo yapo kwa ajili ya kushiriki na pia kuna watu mmoja mmoja pia ambao wanatamani kushiriki. Hicho ndio kikubwa.
Hiyo ni event.
Yeah.
Haya, swali la pili la evaluation sasa ya mwaka mzima.
Swala la pili.
Labda kumsaidia hapo pia Edson kwenye swala la evaluation, ni kitu ambacho kinafanyika. Ukiangalia kwenye season ya kwanza, ambayo pia evaluation ilijumlisha kuonyesha kwamba hivi sisi tunavyopush initiative na sisi tunafanyaje, ika call for new entries ambayo ni wanawake just so wenyewe na Mwananchi waanze, cause nasema waanze cause then I was not part of it, waanze kufanya haya mabadiliko. Hizo policies ambazo zina support wanawake na vitu kama hivyo zikaanza kutengenezwa. Kwa hata ile tuzo tuliyoshinda pia mwaka jana ya Association of Tanzania Employers ya Gender Equity and Equality ni kwa sababu ya mazingira wezeshi na policy ambazo zinaruhusu wanawake kupewa nafasi hizi. Unajua pia I think one of the among the industries ambazo zina challenge kwa hizi nafasi kwa wanawake, ukiacha mining, parts the engineering, media pia ni part of the industry ambayo ni kama wanawake walikuwa hawapewi nafasi stahili, ambayo sasa sisi tumeshajaribu pia kuiweka. Hiyo yote ni part ya evaluation. Lakini ukiangalia pia mwaka huu tumeongeza pia entrepreneurship, haikuwepo, ilikuwa pia ni part ya evaluation kuona okay, pana hili kundi jingine pia, mbona kama tunaliacha, tumefanya hivi, tumefika hapa, lakini pana hili kundi ambalo tumeliacha, hebu mwaka huu tuliongezee. Lakini ukiacha hiyo, ni kama Edson pia alivyosema, we normally get calls kwa sababu ya wale wanawake jinsi tumewa profile. Kuna wanawake tuliokuwa nao kwenye season ya kwanza, wanawake 60, kuna ambao tayari wameishapata nafasi za juu zaidi, nyingine za kiserikali, nyingine za kwenye corporates, wamekuwa kwa sababu tu walionekana, tuliwa profile, ilikuwa ni sort of a personal branding, wameonekana na uwezo wao umejulikana, kwa wao wamepata nafasi nyingine nzuri zaidi, na kwa wao kupata zile nafasi, na maana wanawaachia wanawake wengine kupanda kwenye ile nafasi. Hiyo ni part ya evaluation. Huwa tunajaribu pia kuangalia hawa tuliwa profile wamefika wapi, tunatamani kusikia Further success even after sisi tumewa profile. Ile ni part ya sisi kufanya pia evaluation ambayo tunafanya every year kama postmortem ya event nzima, ya campaign nzima itakavyoisha. Kwa mwaka wa pili ilifanyika hivyo na mwaka huu pia tutafanya hivyo. Hata Kija ameni challenge behind the cameras before tuanze kuona kwamba sasa kwa nini The Citizen hizi profile mnaandika Kiingereza, mbona sio kwa Kiswahili? Kwa hiyo it is a feedback ambayo pia tumechukua, ambayo tutaifanyia kazi kwamba after the whole campaign tutakaa na tutaona kwamba we went to Clouds and this was part of the challenge kwamba entrepreneurs, yes, ikawa ni
Sababu inawezekana ikawa ni communication barrier.
Yeah, yani msingi ulikuwa ni kwamba kwa faida ya mtazamaji sasa, kwamba jinsi ukiitazama inaonekana kama lengo lenu ni kuwafikia wanawake fulani kwenye kundi fulani, lakini kuna yani ambao tayari kama sisi ambao tayari tuko kwenye hatua fulani ili twende mbele, lakini kuna wale ambao wako chini, hawezi aelewi hata kilichoandikwa, hata labda hilo gazeti linaweza likamfikia akaona kazi yake kufungiwa tu maandazi.
communication barrier. Wanawake fulani, yes. Yes. Yes.
Kwa
Yes.
Yeah.
sababu sio lazima awe ni nominee kwenye hizo awards, lakini anapenda kufuatilia, lakini
Yes. Anapenda kufuatilia na kujifunza.
Yeah, na
language inakuwa ni barrier.
Ni barrier, yes.
Of course ni changamoto.
Yeah, kwa
Kwa sababu pia ukiangalia moja kati ya changamoto ambayo tunakutana nayo kwa wanawake ambao bado hawajaweza kujiamini ni ile kuamini kwamba sio tu wanawake, hata kwa upande wa watu wengine, lakini nadhani wanawake ndio imekuwa zaidi, ndio maana tunaona tuwainue wanawake, ni ile kuamini kwamba lazima kuwe na mtu anishike mkono, lazima hivi nawezaje kwenda Clouds, mimi nawezaje kupata kazi Clouds, lazima pale Clouds nijuane na mtu fulani.
yeah. Na mtu fulani.
Lakini kumbe mtu wa kule Lindi kama Edson alikuwa anasema, mimi akisoma kuhusu Kija, yani anaamini kwamba Kija ametoka Lindi. Yani tunaamini mazingira yetu yanatusababishia sisi kutokwenda mbele.
Yes.
Yani kuna mazingira yanatubana, kuna changamoto. Kumbe kama mimi nimeweza kwenda bila kushikwa mkono na mtu, umjui mtu Clouds, yani wewe mwenyewe tu kwa ujasiri wako, ina maana hata mwanafunzi sasa hivi aliyepo kidato cha kwanza kule akijua ambaye amesoma Lindi, kumbe Kija naye alisoma Lindi, alifanya hivi, anakuwa inspired na yeye kuona oh, kumbe na mimi naweza nikafika bila hivi. Kwa hiyo tungetamani tuende na kwenye gazeti la Mwananchi la Kiswahili ili wasome na wale wa ile.
Tutafanyia kazi. Tutafanyia kazi. Ni part ya evaluation, lakini pia ku embrace lugha yetu pendwa ya Kiswahili.
Yeah.
Tutaifanyia kazi. Kama na yenyewe imeshapewa siku ya kuisherehekea, kwa nini sisi tusiifanyie kazi, tusiongee na Watanzania kwa lugha ambayo wote tunaelewana kwa wepesi?
Tutaelewana.
Yeah.
Anyway, kuna kitu nataka nikuulize sasa Edson, yote imejibiwa.
Kwa maswali yako yote mali yamejibiwa?
Sasa kuna kitu cha nyongeza hapo hapo, najua una maswali mengi kwa sababu naona tamani kuwa kama Vivi. Anyway, tafika tu kwa sababu ni safari.
Natamani kuwa kama hivi nitafune yai nini niwe kwenye
Pige omelette kidogo. Kuna kitu ambacho umekizungumzia kwamba Mwananchi imekuwa kama mfano wa kuimplement haya ambayo tunazungumzia, kama alivyozungumza Vivi kwamba tunaelekea ukingoni mwa safari. Sasa kuwa na wanawake wawili kwenye top management, nawaza vitu viwili tu, kwamba nyinyi wanaume wa Mwananchi ambao Vivi wamewakuta, mapokeo yenu yakoje? Kwamba sasa ile position, kwa nini Vivi asingekaa huku alafu pale akakaa pengine akakaa mshikaji tu au Angetile angekaa pale, yaani vitu kama hivyo. Yaani mapokeo kwanza, mapokeo naomba unijibu vizuri tu kutoka moyoni mwako. Lakini cha pili kinakwenda kwa Vivi kwamba sasa mimi nimekaa hapa, mimi ndo Vivi yani sasa.
sawa.
Niko kwenye top management sasa. Sasa nisikie mtu anaongea ongea huko ovyo ovyo, atanielewa kama mimi ni Vivi au vinginevyo. Tuanze na la kwanza kwanza. Yaani hizi ni dhana, ni namna ambavyo pengine mtu anafikiria na kuangalia.
Yeah.
Unajua ni perceptions ambapo kidogo ndio inatukwamisha kama alivyozungumza Kija, mwanamke, yani pale mkurugenzi mwanamke, ni perception tu na jinsi ambavyo mtu anaichukulia binafsi.
Yeah. Yes. Mtu anaichukulia.
Hebu Edson tusaidie kwenye la kwanza.
Na uzuri umeuliza swali ambalo mtu ambaye
Wakati Edson anasoma la kwanza, naomba nimpe tab nani Vivian asome hii message hapa, ujumbe wake.
Vivi. Aha. Sawa, utasoma hii hapa. Twende Edson.
Kuna kitu tuliongea nyuma ya kamera.
Ya kwanza.
yeah.
Unalikumbuka vizuri swali langu?
Na uzuri umeuliza swali mtu ambaye ni sahihi. Kwa sababu mimi ambaye yani mtu ambaye kwanza kufanya kazi na Vivian alikuwa ni mimi ambaye mimi ndio mwanaume. Like hata ile kwamba kazi ya kwanza ameanza kufanya na mimi. Mimi ndio nilimpokea.
Ndio.
Sasa nitajibu kwa mitazamo miwili.
Naomba hiyo hapa.
Nitajianzia mimi mwenyewe, alafu nitazungumzia sisi kama mwananchi.
Ndio. Yes.
Mimi mwenyewe namshukuru kwa sababu kuna ile awareness ambayo nishatengenezwa tangu nilipotoka. Mimi kabla hapo uzuri nishafanya kazi za masuala ya nilikuwa nafanya kazi Taasisi inaitwa TAMWA ambayo lengo lake pia ni kuwawezesha wanawake masuala ya ajenda. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa na ile awareness kuhusu masuala ya wanawake, empowerment. Kwa hiyo kwangu na mimi nishafanya kazi kwenda kufundisha watu kuhusu haya masuala. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haikuwa na shida.
Nilipokea vizuri.
Nilipokea vizuri sana tu kabisa, na support alikuwa anaipata kwa wanaume karibia watu wa Mwananchi. Upande wa pili kwa wanaume pia sana kwamba haikuwa na shida, kwa sababu kama kampuni tukifanya vikao vyetu vyote ambavyo tunafanyaga, tuna MD wetu anaitwa Bakari, anafanyaga vikao karibia kila tunafanyaga Bakari Machumu, tunafanyaga vile vikao.
Bakari Machu, oh, bosi wenu, okay.
Kwa hiyo naye ni kitu ambacho amekuwa akikizungumza na ni initiative ambayo tumekuwa tukizungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kampuni tumekibeba, sio kama ni kitu ambacho ni cha mtu mmoja. Kwa hiyo kwa sababu haikutoka tu from nowhere ikaja, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sisi wanaume kuipokea, kwa sababu ni kitu ambacho kama kampuni kinazungumzwa, kipo, tuna policy ambayo inazungumzia masuala ya agenda inajulikana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu tayari kishaandaliwa.
Mlishakipokea.
Tukishakipokea tangu muda mrefu. Kwa hiyo kuona kina Happiness wanakuja, kina Vivian wanakuja, kwetu ni kitu ambacho sio, ni kitu ambacho tunaamini kwamba hajapewa kwa sababu ni mwanamke, amepewa kwa sababu ana uwezo, na ndio maana tumeshinda hiyo awards kama anavyosema.
Amepewa kwa sababu ya uwezo wake.
Yaani kwetu ni kitu ambacho tuli deserve hiyo awards. Pale tuna wanawake ambao ni wapiga picha, ambao utamkuta sio kwenye mechi ya Simba na Yanga yupo, kwenye mkutano wa siasa yupo, wapo na wanapiga picha vizuri na zipo. Yaani kuna zile kazi ambazo kuna mitazamo kwamba labda ni kazi za kiume za nini. Kwetu tuna kiwanda pale cha kuchapisha magazeti. Kuna wanawake ambao ni maengineer, wapo wanapiga kazi kama kawaida, wanapiga butu, wanapiga.
Mpiga mzigo kama kawaida.
Yaani kwetu ni kitu ambacho yani ni cha kawaida sana ni kumuona mwanamke yuko kwenye hizo nafasi za uongozi kwa tunapoelekea. Na with Rising Woman ambayo kila mmoja anaizungumzia, ndio kabisa imekuja kuweka vitu.
Sawa.
Sawa sawa. Basi hilo lilikuwa la kwanza, umelijibu vizuri. La pili lilikuwa linamhusu Vivi.
La pili.
Unalikumbuka vizuri au nilirejee?
Nalikumbuka.
Haya, karibu.
Okay, unajua nikijibu kama Vivian Temi, kwanza kabisa mimi ni zao pia la Mwananchi. Yaani kabla sijapata nafasi nilionayo sasa hivi Mwananchi, nilisha kuwepo Mwananchi huko nyuma 2018.
Ukaondoka.
Nikapewa nafasi nikaondoka, nikaenda sehemu nyingine, nikajifunza vitu vingine vizuri vikubwa, nikakua, na ndio sababu hata nilivyotamani kurudi nikapokelewa. Na sio kwamba waliniita, "Ah, Vivi njoo," ni kama alivyosema Edson kabla, ilifanyika interview, niliona nafasi, nikaona ni kitu naweza kukifanya, niliona I can, nikaona nitaweza kufanya.
Uliona nafasi. Yeah.
Kwa hiyo nikachukua ile nafasi, nikafanya interview, nikapata nafasi hii, nikakaa hapo. Kwa hiyo kwanza sikuwa na ile kwamba sasa mimi ndio Vivi nimekaa hapo, kwa sababu pia ni kama nirudi nyumbani.
Watanikoma hawa. Enzi zile hao walikuwa wananinyanyasa. Sasa mimi bosi.
Walikuwa wananichukulia poa.
Walikuwa wanachukulia poa. Ni watu ambao wengi wao nilikuwa nimeshafanya nao pia kazi, na kama Edson anavyosema, kwa sababu walikuwa wameshaandaliwa. Kwa hata yale mapokeo mimi sikupata nayo shida, kwa sababu walinitegemea, na hata siku wanaambiwa kuna nafasi hii na atakuja mtu fulani, wengi ambao tayari pia walikuwa wananijua. Yani wazungu wanasema they couldn't wait to see me.
Walikupigia simu.
Yes, yani kwamba vipi unarudi, fresh and tumeambiwa unarudi. Kwa mimi mwenyewe nimekuwa ni mwepesi kufanya kazi, imekuwa ni rahisi, imenirahisishia, hamna ubabe wa kuonyeshana, kwa sababu kwanza pia kitu kikubwa kwenye core values, mtanisamea sijui kwa Kiswahili nasemaje, kwenye core values zetu za kampuni kwenye core values zetu za kampuni, one of our values ni kwamba we are a team.
Watakusamea watazamaji.
Kwa hiyo tunaishi sana ile, na ukiacha the tagline ya Mwananchi ya empowering the nation, tunawezesha taifa, sisi ndani tuna slogan yetu ambayo inatusukuma kufanya kazi ya building together, yani tunajenga pamoja.
Okay, pamoja.
Kwa hiyo tunasaidiana sana, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana kwa ajili tu ya kujenga na kuhakikisha gurudumu la Mwananchi ambao unatakiwa kuwezesha taifa linaendelea kusonga. Kwa hiyo huo unajua huo ubabe na ile umimi mtanikoma mara nyingi huwa unakuja especially pale wanawake wanapokuwa wana face zile challenges na zile rejection, watu kukataa, huyu mwanamke anakaeje hapa, huyu mwanamke hivi, especially kama wengine ambao uliwaacha umewakuta perhaps labda wana umri mkubwa wamekuzidi, lakini kikubwa tunaangalia kufanya yes, kama defense, lakini kwa sababu hayo yote Hayajakuwepo, sijayapata kwenye mapokeo.
Kwa unakuwa unaitumia ile kama defense mechanism.
Managing director wetu Bakari Machum ni mtu pia anatusupport sana. Yani kwa hiyo kupewa hizi nafasi za kushiriki kwenye maamuzi na vitu kama hivyo inasaidia, kwa sababu tunaona tunafanya vitu pamoja, kupata nafasi, kwa sababu lazima pia upewe nafasi uonyeshe
Hatusemi kupewa, tunasema kupata hizi nafasi. Yeah.
Yeah.
uwezo. Yes, kwa kuruhusiwa kufanya hicho kitu pia kinatusaidia sisi kusonga. Kwa hiyo ile ya ndio mimi sasa, yani mimi ndio mimi, yani inakuwa haipo kwa sababu mazingira yenyewe
Haipo.
Lakini vipi kwa wanawake wenzako?
hayajakupa hiyo.
Maanake tuseme ukweli, tuwe wa kweli, sisi tatizo lipo, yani sisi kwa sisi, yani ndio huyu anakuja hapa, ndo anakuja kuniongoza mimi, yani yeye ile, yani
Yes, ndio.
Sasa hapo muongee wawili.
tunajuana. Yani tuseme ukweli, tunajuana kwa sababu ukienda sehemu tumeongozana mimi na boyfriend wangu mfano,
Yes.
Mimi ni kakako lakini.
nimekugusa tu wewe.
Maka umenigusa.
Nimeongozana mimi na boyfriend wangu, tukaenda sehemu tukakuta wanaume na wanawake, hatujuani wote, yani tumekutana tu pale kwenye issue fulani, alafu yani kwenye bata mfano, au wanaume utapiga mastori, mimi na wewe sasa utampandisha, utamshusha, amevaa kiatu gani, amevaaje, amefikaje hapa, mbona
Yes. Wanawake sasa.
Kilema hicho.
kwani amependeza kunishinda huyu, yani hivyo. Walikupokeaje wenzako? Sema ukweli.
Okay, kiukweli.
Ameanza na ukiona
Na nilikuwa najaribu sasa kufikiria kwa sababu umenitaka niseme ukweli. Unajua mimi pia, mimi kama Vivian Temi, yani as a person, personality yangu ni ya tofauti sana. Yani hata kama wewe utakuwa hivyo, wewe utaishia kujisikia vibaya. Unajua pia hata unapomchukia mtu unayepata shida ni wewe unayemchukia mtu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo mimi kiukweli hata wakati nimeiona ile nafasi na kuitaka ni kwa sababu mimi ni mwepesi sana kujenga mahusiano. Kuongea na mtu tukazoeana, yani sio kitu kigumu kwangu. Kwa hiyo mimi hata ukinipa hiyo, okay, kwa Kiingereza unasema attitude, yani ukiwa unaonyesha hizo attitude, yani they don't work with me.
Yeah.
Yani wewe utaishia kuwa unafanya hivyo afu unaona I'm not reacting.
Mwisho utajiona mjinga.
Yani kama uweke status afu utake niisome afu nisiisome, ndio kinachokuwa kinakutokea.
Alafu sisomi.
Yani wewe unaniwekea status nisome kwamba umenipiga kule kijembe, unakuta afu unakuta mimi sifungui status yako kuiona.
Unajikuta nairudia kila siku. Mwisho unaacha.
Yani ndivyo mimi tu nilivyo. Kwa hiyo if at all walikuwa wanapambana kufanya hivyo, haikunifikia, sikuipata kwa sababu yani I'm easy going, I'm easy to deal with. Kwa hiyo inanipa wepesi pia kwenye kazi yangu. Kazi yangu inahitaji sana personality ambayo ni mwepesi kuongea na watu, yani mahusiano kujenga kwa wepesi. Kwa hiyo mimi ukija na hiyo, na kazi yangu inanitaka mimi kufanya na kila mtu kazi, kwa sababu ni mahusiano.
Kwa sababu ni mahusiano.
Yani mimi ndio najaribu kuiangalia picha ya mwananchi kule nje. Kwa hiyo lazima kila mtu huku ndani tushirikiane kwa ukaribu mkubwa sana, ili tu kuhakikisha kwamba brand ya mwananchi haiharibiki huku nje. Kwa hiyo sikumbuki kwa kweli kupata hiyo shida, ama hata kama ilikuwepo mimi sikuwa naiona. Ni one of the things ambazo nimeziblock.
Wewe ulifocus kwenye unachotakiwa kufanya.
Yani nimestarve kabisa. Yani ni vitu si encourage. It's work, tunakuja kama pana hiyo tutaongea hiyo kazi itafanyika alafu basi.
Safi.
Okay, ukiangalia kwa ujumla kwenye hizi simulizi za hawa wanawake mbalimbali ambao hizo profile nimesema, kwenye yale masimulizi yao, zipi changamoto za jumla ambazo hawa wanawake wamekuwa wakizipitia kufika kwenda pale walipofika? Yaani najua kila mtu ana changamoto yake, lakini kuna zile za jumla like kukatishwa tamaa, yani vitu vya namna hiyo.
Common.
Sijui nilienda nikaambiwa huwezi kupata hii nafasi, lazima bosi sijui alinitongoza, yani vitu vya namna hiyo.
Lazima tukutane dina.
Lazima unataka kazi sasa, tukutane mahali fulani saa mbili mbili hivi, tupate dina, vitu vya namna hiyo.
Tupate dina.
Changamoto kubwa ambayo ni common pia kwa wengi ni kwa sababu ya kuwa mama. Na mama anakuwaga na majukumu mengi zaidi. Yani sio kwamba kina baba hawayachukui, lakini baba anaweza akatoka hapa akaendelea kwenye viti virefu, lakini mama ukitoka hapa utawaza kwanza kuna watoto nyumbani, ufanikishe kwanza jambo la nyumbani, alafu ndio uendelee na vitu vingine kama vipo. Kwa hiyo hiyo ndo mara nyingi kwenye hata hizi simulizi imeonekana kuwa changamoto kwa watu wengi, kwa wanawake wengi, kwa sababu ya kuwa mama, kwa sababu wana familia. Ile kuangalia sasa how do you balance family issues na kubalance kwenye kazi. Na ndio imekuwa challenge kubwa kwenye hata hizi growth. Yaani inaonekana kwamba kwa sababu unajua huku tunapokuwa sio kwamba kiukweli, sio kwamba majukumu yake ni madogo. Ni mengi, ni magumu, yanataka sana muda, kufikiria sana, yani yanahitaji sana muda kiukweli, sio kwepesi. Kwa hiyo ukimfikiria sasa mama ana watoto, Kuangalia watoto wakue kwenye maadili sahihi na vitu kama hivyo, bado na huku kazi inabidi iende, inabidi mtengeneze faida. Kwa hiyo kweli unakuta sio pepesi. Ndio maana unakuta pia wengi wanasema pia kuna support system, na uli kwa kaka PJ hapo nyuma kuna kina baba pia.
Yeah.
Kwa hiyo inahusiana pia kusapotiwa na mwenzio, kwa mtu ameolewa kusapotiwa na mwenzio, ama kwa mtu yuko na mwenzake, kwamba ili kuona vitu vinaenda. Kwa challenge kubwa ambayo imekuwepo kwa wengi ni kuonekana kama ataweza, huyu ataweza hii kazi, inamtaka kusafiri sana, inamtaka sana ofisini, yani vitu ni vingi, alafu bado ana familia na nini. Kwa hiyo unakuta common challenge imekuwa ni hiyo kwamba mwanamke anaonekana ataweza kwa sababu tu ya ule muda, ataweza kuipa kampuni muda unaostahili ili kufanikisha kazi. Lakini ndio kitu ambacho pia na sisi tunajaribu kuonyesha jamii kwamba inawezekana, kwa sababu ukishakuwa sasa umeweka tu mipango yako vizuri kwenye hata na masomo mengi ya uongozi yanatufundisha sana kufanya hiyo balancing, work life balance. You just have to plan ahead vizuri, kuona utakapokuwa hapa, mtoto atakuwa hapa, itafanyika nini, yani kujipanga tu, inahitaji tu kujipanga.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kija.
Kitu anacho.
Mambo ya mabaraza. Umewahi kufikiria siasa?
Sasa umeanza kumtoa Vivian kwenye mstari
Kwenye mstari.
Kuna kitu nimekiona ndani yako.
wake.
Kuna kitu umekiona?
Hujawahi kufikiria pengine, au huwa ukilala usiku kufikiria pengine siasa hivi siku za
Ameanza kuwa mganga wako.
Siasa siku za mbeleni, kiukweli nimefikiria kuiwakilisha Tanzania kama balozi.
mbeleni huko?
Kwa hiyo ni kitu nafikiria kujiongeza, kusomea masuala ya diplomasia.
Nice. Uende pale CFR nini
Yes.
Kuna kitu nimekiona ndani yako.
ukapige brush.
Na najua naweza, I can.
Yeah, kabisa.
Yes.
Hongera, uko vizuri.
Kwa hiyo nitajijazia hapo ili
Shikeni.
You can, you can.
nipate hiyo nafasi. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Yeah, sawa. Edson, tumalizie.
You can.
Nafikiri naona muda wenyewe unakimbia au unasema vipi?
Yeah, muda wenyewe umekimbia, tuhitimishe.
Basi sisi
Tunawaambia nini Watanzania wanawake?
tunawakaribisha wadau mbalimbali pale The Superdome. Siku ya
Iko wapi ile Superdome?
Masaki.
The Superdome Masaki.
The Superdome iko Masaki pale opposite na Jackie's, baada ya Samaki Samaki.
Yeah.
Okay.
Iko ni venue mpya nzuri classic kwa ajili ya kufanya mikutano mbalimbali kama hii ya kwetu ambayo tunaifanya. Kwa hiyo pale kuna wadau mbalimbali including hata nyie wanaume mnakaribishwa, eh? Men engage ni muhimu sana.
Tutakuja sisi pale.
Support system.
Supporting system inakuwepo.
Support system.
Ndio maana hata kwenye panel kuna mwanaume.
Pale. Kwa wanawake si watakuwa wengi zaidi.
Watakuwepo.
Tutakuja na mdogo wangu Shagire pale. Tutakuja.
Yeah, ndio maana hata kwenye wale wazungumzaji kuna wanaume, mfano ni Wamegetu, inabidi ni mseme mmoja, wako wengi, sisemi panel,
Tuangalie namna gani mnafanya mambo.
Tena umenikumbusha kitu.
lakini kuna mwanaume mmoja ambaye ni MD wa CRDB. Yuko miongoni mwa panel ya
Aha.
Sekela.
hasa atawakilisha wanaume
Majid.
Abdul Majid.
vizuri kwenye ile eneo. Kwa hiyo tu namna ya kushiriki,
Kwa wanawake mzungumzaji
wako wanawake wapo wengi. Mfano
Wapo wengi.
natamani sana yule mama wa NMB awepo
tuna yule alishakuwepo kwenye edition ya kwanza, lakini pia hatakuwepo.
katika wazungumzaji. Haya, kwanza
Tumemwalika.
yule wa CCBRT.
Wote hao tumewalika.
Yes, atakuwepo eh?
Tuna kutoka Mkapa Foundation, tuna Jackie Nowiso kutoka MultiChoice, kuna country representative kutoka UNDP. Wapo wengi, tusiwataje wengi kija hapa.
Kuna yule mama wa Taha yule.
Tusiwataje wengi.
Msiwataje wote.
Tusiwataje wote bana na wewe.
Ya, no, mimi najaribu kuendelea kwa kama hawajawafikia waendelee kukumbuka.
Bwana Edson, endelea bwana. Mpe nafasi Edson.
Ya, kwa hiyo namna ya kushiriki ni nataja namba ya mawasiliano ambayo ni 07 66 31 24 39.
Sawa. Irudie.
Narudia 07 66 31 24 39. Ukipiga hii namba utapewa maelekezo yote kuhusu kama una apply awards, namna ya kushiriki kwenye hilo tukio
Na mengineyo.
Kuna kiingilio?
na mengineyo mengi.
Namna ya kujifunza.
Ndio maana ukipiga tu utaambiwa kila kitu.
Utaambiwa.
Kwa hiyo ukitaka maelezo zaidi upige
Yeah. Na washaanza kupiga.
Kuna
kwenye hiyo namba.
Oho.
wajasiriamali wengi watakuwepo, tutajifunza sana. Wengine wametoka mikoa ya mbali, watakuwepo Vikapu Bomba kutoka Iringa.
Wale.
Yes, watakuja kuinspire wengine ambao pia wanaona hawajapata ajira kujiajiri, wameanzaje, waanzie wapi.
Okay.
Kuna kujiandaa na retirement, kwa hiyo wanahitaji biashara za pembeni kwa ajili ya maandalizi kama hivyo. Yeah.
Okay, sawa basi sisi tuwashukuru, lakini wakati tukiwashukuru na tunataka kuondoka, kuna mtu hapa anaitwa Agripina John. Unamfahamu? Edson. Ulisoma naye Ngujini Sekondari.
Nilisoma naye Ngujini Sekondari. Kanikumbusha.
Wapi?
Ngujini Sekondari.
Ya, nilisoma naye.
Anasema anakupongeza sana, anakufuatilia sana, anakupongeza kwa kazi nzuri ambayo ya, ni mtazamaji mzuri sana wa kipindi chetu.
Okay. Atakuwa ni msikilizaji mzuri wa Clouds. Yeah,
Ngujini iko wapi?
Anatuma message nyingi sana, yani hata ukiangalia hapa message zake
Ngujini iko wilaya ya Mwanga.
Ah, sawa sawa.
nyingi sana. Anatuma message mara kwa mara.
Kilimanjaro.
Ya, kwa hiyo anakupongeza sana kwa kazi nzuri na anajivunia wewe kwamba mtu aliosoma naye.
Okay. Okay. Nimemaliza naye
Yeah,
Anamuona leo
2009, 2009 nimemaliza naye form 4.
anamuona. Okay. Basi sawa, tunashukuru na tukukumbushe tu mtazamaji, tumekuwa na Vivian pamoja na Edson kutoka Mwananchi Communications Limited. Malizia.
the leading
The leading printing media house in Tanzania.
Kwa sababu uko hujaniahidi ile ahadi, ndio maana sikutaka kusema mimi. Kwa hiyo tukawa tunazungumzia hapa zaidi kuhusiana na hii program yao, ni program au project initiative.
Ni initiative, ni mpango, kwa sababu una vitu vingi tu, sio event, sio nini ya.
Yes. Wa kuinua wanawake kupitia kwa sababu unajua
Yeah.
wa kuwawezesha.
unapokuwa chombo kuwawezesha wanawake, unapokuwa chombo cha habari haimaanishi uishie tu kuandika, lazima uende mbele zaidi kwamba mimi ni chombo cha habari, lakini nagusa vipi jamii pamoja na kuhabarisha ama kutoa taarifa, naigusaje jamii yangu inayonizunguka, wasomaji wa gazeti la Mwananchi kwa miaka mingi sana na The Citizen, tunawagusa vipi kwenye maisha yao na vitu vya namna hiyo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi benchi la ufundi James Tupatupa atakapo hapa. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, niko na Paul James PJ.